Yes, a very good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome back to Tony K TV. It's been long manze, nimewamiss sana sana sana. But leo tumerudi with interviews and stories. So this interview is brought to you courtesy of Aspendos Dairy Limited in conjunction with Fresh Networks. And also kumbuka tuko Landmark pia. Landmark inapatikana maeneo ya Mwiki hapa tu kwa stage. Ukifika hapo hivi una mrembo wako, una mgeni, una familia, unataka kutafuta mahali pa kujivinjari, kuja hapa Landmark, the best place to be. So subscribe, comment and share. So today I'm having a very young man here. Atajiintroduce alafu tusikie story yake ni gani. Karibu bro.
Yes.
Kwanza tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kevin na mimi ni mkaaji wa Kasarani. Tuko leo, yes.
Wewe ni mkaji wa Kasarani. So leo tuko na wewe hapa hivi. Ulisema kwa sababu yani uko na story, uko na story ambayo umepitia na ungependa pia mtazamaji aweze kujua story yako. So hii story ni gani? Kwa sababu it's been long tulionana na wewe sijui last year ukakuja ukapotea kidogo, na umerudi tena.
Last year.
So tuambie umekuanga wapi?
Mimi in short nilikuwa nimeshikwa, nilikuwa nauzanga bangi, nikashikwa,
Ulikuwa unauzanga bangi
nilikuwa nauzanga bangi.
ukashikwa. Sasa before ushikwe, kuna ulipatikana na bangi kwa nyumba ama ilikuwa ni setup ambayo mtu alikufanyia setup?
Ni setup tu, ilikuwa kwa road, ni setup.
Ulikuwa tu kwa road unatembea
Walinipata tu kwa road.
ukashtukia
Lakini ni kitu tu walikuwa wamepewa, ni news walikuwa wameshapewa, walikujaga kunishika kawa wamenijua, ni mtu tu alinipeana.
Mtu alikupeana. So for how long have you been doing this? Umeuza bangi kwa muda wa miaka ngapi ama muda gani?
Mwaka moja, 1 year.
Na hiyo one year hujawahi shikwa?
Sijawahi shikwa nipelekwe mahali nilikuwa raundi hii. Nilikuwa nashikwa tu napelekwa pale stenje, natoa do, natoka. Lakini raundi hii nilishikwa hadi nikapelekwa jela.
Ukapelekwa jela. So that means this time round ulishikwa na mingi sana na evidence kubwa sana kuliko zile zingine unashikangwa nazo.
Ni story refu, ni story refu.
So life kwanza, wewe ni mkaaji, wewe sio Mkenya. Wewe unatoka nchi gani?
Mimi natoka Rwanda.
Rwanda. So ulikuja Kenya mwaka gani?
Nikujanga 2016 hapo kiisha.
2016.
Novemba.
So before ukuje Kenya, how was the life in Rwanda? And why did you decide to come to Kenya?
Kenya.
Yeah.
Ai, hakuna kitu yani naweza sema hakuna kitu ilinitoanga huko isipokuwa hii kusaidia. Unajua nini ya refugee iko Kenya, ni ofisi ya refugee iko Kenya. Saa mimi nilikujanga juu ya hiyo njia ya kuendanga majuu.
Ulikuja kama refugee.
Nilikujanga ka refugee.
So since you came to Kenya, life imekuwa aje hapa Kenya?
Life imekuwa hard kuliko hiyo kesi tu venye nilishikwa, lakini si kurahisi, si kurahisi.
Unapambana.
Napambana tu daily, nikiamka na napiga swana yangu, naambia Mungu anipe ya kukula, nikipata ya kukula nuka tu nimeshukuru Mungu.
So wakati ulikuja Kenya, ulikuwa unafanya kazi gani ama ulikuja Kenya kama umeanza kuuza hii mihadarati?
Hapana. Mimi nilifanya kazi mingi Tony K.
Ulifanya
Niliuza hadi chapo, niliuzanga chapo.
chapo. So that was your first job ulifanya wakati uliingia Kenya. Ukauza chapo miaka ngapi?
Hiyo. Niliuza miezi 7. Niliuzanga chapo miezi 7.
Ukiuza chapo ndio upate stock ya
Kuanza sasa kuuza hizo
kuanza the real business. So wakati ulishikwa, ulikalishwa pale station kwa muda gani ndio upelekwe jela?
The process ya kufungwa?
Nilikalishwa siku 3.
Siku 3.
Siku 3.
Ukapelekwa kotini.
Eh.
Baada ya kotini ukaambiwa utashikwa ama uliwekewa bond?
Niliwekewa cash bail.
Cash bail.
Eh.
Ya pesa ngapi?
Ilikuwa 150.
150,000.
Eh.
Ukalemewa.
Nililemewa, ilikuwa kiboko. Ilikuwa kiboko.
Eh? Ukaamua tu acha niende ndani.
Hata niende tu ndani hadi niende kuona venye kuka. Unajua nilikuwa naisikia tu jela ni wanaume tu, yaani unasikia hiyo kitu nasikia iko na uzito.
Kuna uzito.
Nilijionea.
So life pale kwa jela imekuwaje? Kwa sababu kuna wenye wanasikizanga tu wanasema pale life hii, wanasema hakuna kitu pale, ni starehe, unapewa chakula free, haulipi rent.
Ai.
So life pale iko aje?
Life huko ni hard. Huko ni hard. Huko ukiona sasa kaa mimi, unaona yenyewe sina mwili, unaona kuna wenyewe wanaweza kukutekea advantage juu haka ni kaslim tena naweza kadinya nini nini, wakutumie kufua, sijui kuosha nyumba nini.
Eh?
Bana, huko ni ngumu, lazima uendee ukikaa na wewe kichwa mbaya. Kwanza siku ya kwanza kuingia Tony K, niliambia Mungu vitu zote nilikufanyia, kunanga kitu mbaya nilifanya ndio nirushwe kwa hii moto.
Nisamee.
Unasikia mwanaume anakuambia wewe nitakudinya matako, na wewe huku nje wewe ndio ulikuwa unadinya wasichana, na unaambiwa we utadinywa.
Sasa imekuwa ni vice versa sasa. Sasa wewe ndio ufanyiwe shughuli sasa.
Unashindwa wewe ndio kamama, unaona wewe ndio mama pale.
Eh?
Life ni ngumu pale.
So pale life kuamka unaamka saa ngapi?
Kuamka ni 5:30 na kwa umesha squat pale ni hesabu.
Asubuhi. Mnahesabiwa.
Mnahesabiwa, mkishamaliza kuhesabiwa ni mnaenda kukunywa uji. Kitoka huu kukunywa uji, wale wanaenda koti wanaenda, wenye wanabaki wanaingia kwa nyumba. Unajua kitu ya kwanza pale ni heshimu hesabu na maombi.
Maombi.
Hiyo ndio rules ya kwanza. Ukiingia pale unapata imeandikwa kwa kitabu.
Heshimu maombi na hesabu.
Na hesabu.
Na tuseme umelala ile masaa unafaa kuamka, wewe hujaamka, maybe umejificha umelala. Hesabu imefanywa kama huyu.
Ai, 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 ai. Wewe unasikia ni firimbi tu inapigwa. Firimbi ikipigwa, ai.
Umepotea. Mfungwa amepotea.
Mfungwa kila mtu, nyumba ya watu 100 mnatoshana kwa kakona kamoja, ni viboko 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 mpaka mtowee ule mwenye hajahesabiwa.
Mpaka mtoe ni nani ya huyu hapa.
Na unajua mwenye anawachunga lazima afikishe hesabu.
Hesabu. We na kulala lunch, kama breakfast unakula saa ngapi? Unakunywa 6 asubuhi.
Breakfast ni 6. 6 ni hiyo uji, mmeshakunywa uji.
Alafu lunch?
Lunch saa 5 kamili mmeshakula lunch.
Breakfast saa 6, lunch saa 5.
Saa 6 lunch saa 5.
Alafu kutoka saa 5 supper.
Mpaka uvumilie mpaka saa 9 tena, hiyo ni supper.
Supper.
Kutoka saa 9 mpaka asubuhi tena 6.
So after supper ni kulala ama
Ai, unalala, hakuna kazi. Kama uko na mahali pa kwenda kutrainia, vijana wengi hupiga boxing huko.
Boxing.
Kama uko na mahali pa kupepea, inaitwanga kupepea. Unapepea, wewe unaenda kupiga zoezi, unarudi. Si ati kwa block unatoka kwa block, Hapo kwa block, lakini nyumba ni mingi, unaona?
Hapo tu.
Unaweza toka, kama mimi nilikuwa J10, ningetoka J10 niende J2, J5 hivyo.
So hapo kwa zoezi kuna ule mtu anawafundisha boxing. Huyu mtu mnamlipa?
Analipwa mkate.
Unatoa
Na mkate pale ni 200. Kwa hivyo Full.
Mkate full.
Kwa hivyo akishikia watu wanne ako na mia ngapi?
Hiyo ni 800.
800 kwa siku.
Unampea pesa ama unampea mkate?
Kana nataka do, kuna ile simu inatumiwa huko. Yanaeka namba yake unasukumiwa do. Kana nataka mkate Kutoka home yeye inaingia kwake.
Kutoka home.
Kana nataka bado mkate, kuna wale wanauzanga chakula huko ndani. Unaenda unamwambia huyu jamaa mpe Mkate kwa ile doo yangu utakata.
Mkate. Na for instance ukose kumpea hiyo mkate?
Ai, si ni mangumi, umeenda kujifunza, yeye sasa ndo anakumaliza, anakupiga.
Na hakuna Na hakuna mtu anakusaidia?
Next day uingii. Hakuna huko, hakuna kuna mali yako ikunyonge. Kwa mambo ni mbaya.
So after mmekula supper saa 9,
Saa 9, yeah.
Kulala mnalala saa ngapi? Ni lazima ile kuna ile masaa ile ya lazima mulale ama ulale wewe after kukula supper unaweza amua uende ulale ama uende ufanye mazoezi yako?
So far inakuanga hivyo, mkishamaliza kukuna mnahesabiwa tena ya jioni sasa, unaona, wakishamaliza kuhesabu raundi ya kwanza mnatulia kuanzia 6 sasa jioni mnahesabiwa ya mwisho.
Ya mwisho.
Ya mwisho sasa kuanzia 6 weka uko na usingizi unaweza lala.
Kulala.
Kaa kuna mahali unaenda kugoteana, naenda kugoteana saa 1 hivi kiingia, nyinyi wote wameshafunga mlango, sasa mcheze kwa nyumba yenu.
Sasa umeenda kugoteana. Wewe umesema ulikuwa
J10.
J10. Umeenda kugoteana pale J1. Alafu hiyo saa 1 kufungiwa ukiwa J1.
Aya, kwanza umeuliza swali mzuri sana.
Umefungiwa J1.
Watu wanapigwa.
Eh?
Uende kaa we si mwenyeji. Ai, utaosha choo, uoshe watu viatu, unanekwa simiti juu wewe.
So hawa wafungwa ndio wanakufanya hivyo?
Si ni hao hao.
Sasa hizo hakuna maaskari ndani?
Ah, maaskari wako nje na nyinyi mko kwa nyumba ndani.
Kwa nyumba.
Na kifuli iko wapi? Iko nje.
Nje. So huwezi toka.
Utatoka wapi?
Na ukipiga nduru?
Huwezi toka. Hakuna mtu wa kukusaidia. Unajua bado ule mwenye anawachunga hawezi fungua, ndio anajua inaweza kuwa plan ya kutoroka, Akuje kufungua ashike na watu 150 hivi.
Ya kutoroka. Toke na yeye.
Ah, si mnatoka na yeye.
Lakini pale niliona kuna ulinzi mkali sana. Kitambo tu iingie pale kwa wafungwa, kuna ulinzi mkali sana, huwezi ingia. Kwa hivyo sasa what if wale wametoka pale kwa block hawawezi toka nje?
Ai, ulinzi ni iko tight, iko tight. Lakini sasa unajua mali tumepatania, uko na idea yako na mimi niko na idea yangu na huyo mwingine ako na idea yake. Sasa tukikaa chini, si ni watu hadi unasikianga wamepitia kwa kipaipu cha choo,
Wametoroka.
Wametoroka hadi unashindwa.
Kuna mtu amepitia hiyo pipe ya choo?
Huko hawajapitia.
Ni kisa gani umeishuhudia yani ya maybe mtu alikuwa anajaribu kutoroka but hakufanikiwa? Umeishuhudia?
Kuna mjamaa anaitwanga Majela. Sasa yeye jina ni ya jela, anaitwanga Majela. Amewahi jipaka mafi. Amewahi jipaka mafi ndo asiguzwe atoke.
Asiguzwe na nani, ya nyinyi wafungwa ama na askari?
Hao maskari. Naona sasa kama umejipaka ndoo mzima ya mafi, huwezi guzwa. Ilikuwa visiting. Unaona? Ile mtu amekuja kukuvisit, live visiting, unajua zinakuanga mbili. Kuna hiyo mnapatania kwa kabox, kuna ile sasa wewe unataka muongee na mtu wako live live, unaona? Sasa yeye akaona ai, wafungwa hawako rada, unaona, akajimwagilia ndoo ya mafi.
Anapata wapi hiyo ndoo ya mafi?
Ai, si ni vitu ziko huko, ndoo ziko huko mahali mafi inakuanga.
Sasa hebu Hebu ngoja kidogo. Unasema huyu jamaa anajimwagilia ndoo ya mafi.
Mafi.
Kwani choo saa zile mnaenda choo, mnaenda kwa ndoo ama mnaenda kwa choo yenyewe?
Sasa unaona kuna hii kinini mahali mafi inapatania Hapo sasa kuna nikaa kibox tu unaweza fungua.
Kwa septic.
Sasa ukifungua Si unachota ni drrrr, unajimwagia.
Anaenda anachota.
Visanga ni mingi huko, visanga ni mingi.
So akajipaka mafi.
Ndo asiguzwe, lakini security ko pale hadi ukisema una fiat
Haogopi hata pengine apigwe risasi?
Hawezi kupiga risasi, hawezi kupiga risasi. Ni ile na wewe viboko utapigwa pale, utaenda sasa urifeel akili yako, huwezi cheza tena flat.
We.
Sanga ni mingi.
So pale kwa jela Ukisema umeenda kulala ni saa 1,
Kuanzia saa 1 hapo umeshalala.
Kuamka ni 5. Na ni ile kulala ile ya starehe ama ni kulala ile ya kuteseka?
Ile ya starehe. Sasa kunana kabisa kabisa, watu wanaanza kunana kitu saa 5.
Kila mtu ana kitanda yake.
Ati kitanda, kitanda umeenda kwenyu, hakunanga kitanda.
Eh?
Unalala tu chini kwa floor, lakini kuna mat.
Chini kwa floor.
Na hiyo mati ndo ufike, lazima uipiganie.
Oh, okay. So si ati uko na mate yako wewe ukienda unaenda kulala kwa mate yako.
Ai, wapi hao wenye wako nazo ni wale wamekaa kaa, lakini huwezi enda ukae sijui siku 3 ama wiki umeshapa. Na kama unaipata lazima ucheze.
Umeshikwa, umepelekwa koti, unaenda na mati yako ama unaipata hapo?
Unaipatanga tu hapo, ni ile wewe ulikuwa huko ndani, kifungo yako imeisha, unaona, unaenda mtaa.
No.
Sasa kuna mtu mwingine atakuja aipate.
Unaiwacha hapo. Oh, so na zinabadilishwa baada ya miezi ama ni ile ile tu ile ile umepata hiyo ndio inasalia?
Ni ile ile yenyewe, lakini unaona ma Christmas hubadilishia watu, ama watu wakiongezeka kwa nyumba wanaleta zingine. Sasa zile mpya vinara wanachukua wanachukua.
Na ni identity ama ni
Ai, hiyo ni ile ka kawaida tu.
hii ya shule hii?
Eh, hiyo ya shule.
We ni tricky sana.
Hiyo ya mbaya huko nilisoma.
So huko unaenda unasema unaenda ukiwa is either uende ukiwa mzuri urudi ukiwa mbaya ama uende ukiwa mbaya urudi ukiwa mzuri.
Amuende ukuje, inakuanga hivyo.
Sasa wewe sasa umechange, umebadilika kabisa.
Mi nimereform hadi sitaki mambo mingi.
Huwezi taka kuenda huko tena.
Ai, huko hadi mama yangu niambie na kupeleka huko, heri nimtoroke niende country ingine.
Hmm? Ukiwa Rwanda umewahi shikwa?
Ah ah, oh, sijawahi shikwa, nimeshikiwa tu.
Hujawahi shikwa? Umeshikiwa huku Kenya. Au kuwa na ile uoga ya mimi sio Mkenya, pengine naenda kufinywa, naenda kufanyiwa sijui nini.
Hiyo uoga lazima ukuwe nayo, lakini sasa mimi naweza sema tu ni Mungu.
Eh?
Najua mimi nujulikana, alafu najua na mavijana vijana sana.
Mm.
Sasa demo venye niliendanga huko, wenye nilikuwa najua wamekufa ama maybe wameendanga ocha ama waliendanga pali pengine, au wao ndo nilipatanga huko.
Sana huko. Sasa ikakuwa ni rahisi kwako kuinteract.
Ai, nikakuwa ai ni rahisi tu, alafu nikakuja nikajoin jeshi ingine ya Wasomali.
Mm.
Au sasa wao ndo waliniambia mtadaki kuambia kuja tuambie.
Mm.
Alafu nikaanza hadi kufunza watu boxing.
Boxing.
Eh, Mi nilisomea.
Umesomea mpaka boxing. Umeisomea ukiwa pale kwa jela ama ukiwa huku nje?
Nilikuanga nikiwa tu nje before nishikwe.
Au ulikuwa na Ah.
Eh.
So wewe hujapitia njaa sana. Wewe mkate umekula kwa wingi.
Mkate hadi mimi sasa wenye walikuwa wanakuja wa huku home wakinipata huko wanapata ai, Kevo ameshawashika nini nini nini.
Mm. Mm. Wewe ndo kusema
Unasikia inaitwanga ndege, ndege ya ala, ni ule mtu huu mi natumia, unaona, kama we ni mgeni nakwambia Tony K, buvutia mamako akutumie 200.
ndege. Ndege sasa ndio kumaanisha nini sasa? Mm. Hiyo unaambia hivyo mwenye unajua.
Lakini sasa si ni mimi nakupeleka mahali simu iko, unaona, kwambie hebu ambia mama hapa atume kitu.
Eh. Mm. Ndio mamako atume kitu.
Akituma si wewe utashika, ni mimi.
Eh, ni wewe.
Yule nitaenda niambie yule jamaa kuna 200 naenda kutumwa hapa, lakini umwambie ni chuani.
Mchwa.
Kwa hivyo mi niko na 150, ye mwenyewe kutumiwa do ako na chuani.
Mm. Sasa na uogope huu, pengine wewe unaweza ambia huyu jamaa unatumiwa pesa atumiwe na akose kukuambia.
Mi mahali nilikuwa naenda ni mtu najua.
Ikiingia anakuambia Kevo imeingia.
Ananiambia inaleta jina gani.
Eh.
Mi before atume nimesha confirm na ndege yangu, nimemwambia inaleta jina gani, ananiambia Kimani hivyo.
Oh. Oh. Jina gani? Eh.
Najua Kimani kiingia ni yangu.
Ni yako hiyo. Na Kimani ingine ikiingia uende uclaim upate kumbe kuna mtu pia o namba sasa ndo unaangalia.
Ni namba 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 unasema za mwisho, tatu za mwisho.
Siku ya kwenda koti.
Unaraushwa mapema asubuhi ama ni ile masaa umeambiwa?
Ay, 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 ay. Mnaamkanga mapema very bad.
Eh?
Kila mtu ako luku yake amechafua, anajua leo ni kuachiliwa. Unaenda hadi unaambia watu majamaa wangu uradi uradi, mimi natemwa. Asubuhi 5 meshakunywa uji nini nini, gari iko tu pale kwa gate inawangojea. Ni mwanze majina zenu zitajwe zitajwe zitajwe, mkishamaliziwa kuvalishwa pingu, bado ni kazi.
Unawekwa pingu.
Unawekwa pingu mtu mbili kaka, mnahesabiwa wale wa robbery, unaona murder, defiler, kila nini na watu wake, kila kesi na watu wake.
Hmm? Sasa we ni noma sana, siwezi taka kuenda huko sababu nikienda huko
Eh, huko huko hadi usitarajie wewe, hadi ukifikiria piga magoti waambie Mungu.
Hmm? Sasa wewe pale ukiwa hiyo period umekuwa kwa jela, umewahi kuwa demu ya mtu
Hapana.
ama wewe umekuwa chali ya mtu?
Ah ah, hiyo ndo ni kitu niliavoid nikiingia, venye tu niliambiwa "Ah, ya, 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 tutawadinya kwanza, nyinyi ni wageni."
Hmm.
Ai, nikaenda kwa magoti nikaambia Mungu, unilinde hii kitu. Alafu venye nilipelekwa sasa hiyo J10 nikapata wale watu wameisimamia ni watu wa huku mtaa,
Ah,
kwa hivyo kwangu ilikuwa rahisi.
ilikuwa rahisi sasa ku bond nao.
Eh, lakini kwa hiyo nyumba kulikuwanga mamende.
Mende mtu ama mende mnyama?
Mende mtu mwenye sasa anadinya wanaume, unaona, hiyo ndio inaitwanga mende.
Wana... Oh, ule mtu anakula wanaume jela anaitwa mende.
Eh, eh, anaitwanga mende.
Kwa nini mende?
Eh, si unajua mende ni kitu kidogo, lakini vitu inafanya inaweza uma gunia mzima, wewe ukiwa tu upande. Wewe unajua ni kamende tu kadogo, unaona, hiyo ndio wanaitwanga hivyo.
Sasa wakati wanafanya hii kitendo wanatumia protection ama wana hivyo hivyo?
Hivyo hivyo, unajua huo si mtataza atutumie saa nini condom, jua utaki.
Unajua pia unajua nauliza kwa sababu ya magonjwa pengine.
Ah, ai huko maugonjwa ni mingi, hiyo sasa si ya kustua. Kuna yenye inaitwanga Makendi disease, inakukata kitu yako kanjurube kanaenda majamaa kamjurube kanakatika eh. Hiyo sasa
Unashtua director wangu anashindwa, anastuka, anasema we.
huko ni hard, huko ni hard.
Ha?
Na madondo zile zinakuanga kwa mwili, ukifinya inapasuka.
Inapasuka.
Sasa unapata jamaa kona nazo mwili mzima.
We noma sana. But wewe umetoka safe.
Eh, nimetoka safe.
Umekaa huko miaka ngapi?
Eh, miezi 7, miezi 7.
Miezi 7 na hiyo yote umeona. Kwa hivyo sasa kule mtu amekaa maybe miaka 2 amejionea sana.
Yeye sasa yeye hadi ananga kitu ya kuongea, umpige ukose kumpiga, umnyime chakula, umpe avae smart akose kuvaa smart, yanakuanga tu ako sawa.
Pale mmeruhusiwa kuvaa ile manguo unataka, piga luku, kunyoa, kunyolewa, kuna ule mtu unanyolewa vile unataka.
Ayo watu wanapiga luku, watu wana kinyozi iko kila block iko na mashini zake mbili, unaona, ukiamua unyoe iko sawa,
Kuna mtu anakunyoa ama unajinyoa?
eh, kuna mtu anakunyoa, lakini pia yeye lazima umchezee kakitu. Kaa ni style utampea mkate, unaona.
Pe mkate.
Kaa ni kipara, hiyo ni bure. Nda cha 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 eh.
Anakunyoa bure na yeye anafaidika aje hapo kunyoa bure?
Eh. Sasa unajua faida yake, ye masaa ya kucheza, kuna wale wanachezeanga nje ya block, unaona, na kuna wale wanachezeanga ndani, haezi pita kwa geti.
Ndani.
Lakini huyu mzee wa kinyozi yake wana machine, anasema mi natoka J naenda kunyoa K, ataachiliwa hadi kuulizwa kitu. Lakini wewe ukienda pale utapigwa rungu pipi moja, kama umerudi kwa block yako.
Sasa huyu mnyozi,
Eh,
huyu mtu anawanyoa pia yeye ni mfungwa
eh. Eh, pia yeye ni mfungwa, alikujanga kaa anajua kazi.
na amekuja na hizo machines ni za jela.
Ah, mashini ni za jela, unazipatanga tu huko.
We.
Kazi ni mingi, hadi unaweza fulia watu juu huko hakunanga do, ni chakula.
So unafulia mtu juu ya chakula.
Unafanyia tu tumbo yako. Unafulia mtu manguo,
For instance, nikwambie unifulie, alafu baada ya chakula nikose kukupatia.
hawezi juu nimefanya kazi. Unaona? Nimefanya kazi na tumeagree. Unaona? Mi nikimaliza kufua utanipea mororo mzima ya githeri. Unaona? Shamaliza kufua masaa ya kukula, mi nikupee chakula yako, wewe uende. Kuna watu wanaishi maisha ya utajiri. Wanafuliwa viatu, nguo hadi boxer, na kiwenga wavaangi boxer juu ya machawa.
Unafulia mwanaume mwenzako juu ya chakula.
Ai, unamfulia, ai, tumbo huko inaweza kufa, si ndio maana watu wanadinywa. Ndio unapea na hug, unadinywa na kupea chakula.
We mtazamaji, hope unasikia, unafuatilia vizuri vile kuko huko ndani. Kwa hivyo
Usione ni rahisi.
sio rahisi sana. So pia kumbuka kusubscribe. Kama hujai subscribe na sisi, subscribe hapo hivyo ndio upate the next video, update ya our video next. Na pia ucomment pale chini, pengine uko na story ama uko na mtu ungependa akuje kwa show, unaweza kutuambia. Ukipenda pia unaweza kutembelea pale Facebook @TonyKTV, utuachie ujumbe wako hapo, or my official page on Facebook @TonyK. Tuachie tu message hapo, ukiwa unataka kuja kwa show, nitawasiliana na wewe direct in person. So as we finish, hebu kuna yule kijana, kuna yule mzee, kuna yule mama, msichana ambaye anakutizama saizi na hakuwa anajua ile mateso iko pande ile, ni unaweza muadvise?
Mi kitu naweza kupea advice ni moja. Mzazi akikuambia fanya hivi, fanya hivyo. Mi unajua ndo niende, nilikuwa nimeshakuwa si wazazi, unaona? Hakuna kitu mzazi angeniambia. Mi nilikuwa nashika doo yangu, unaona? Navaa venye nataka, nafanya kitu nataka, sometime hadi sifiki area karibu wiki, unaona? Mama wangu ananiambia tu, kijana, si uende na hii njia, hadi ujaribu kuingia kanisa. Mi namuonesha, hizo haziko fashion saa hii, unaona? Sasa mwishowe, ai, si nilimpiganga nikiwa, hadi sikumpigia nikiwa hapa police station, nikumpigia sasa nikiwa ndani. Ka nimeanza kudii, unaona huu mtu simjui, hakuna mtu mwingine wa kukusaidia, ni mzazi. Sasa huu mzazi akikwambia kitu, tafadhali tu sikiza mzazi. Na kitu ingine, hiyo biashara saa hii iko na marizoni mingi sana, si kaa kitambo. Sasa unauza nikawa unauzia mtu mwingine, akiona umeanza kuingiza pesa yako lazima kusaliti, unaona?
Nakusaliti, yeah.
Anakupeana, wewe unaenda kusukuma namba huko. Kwa hivyo hiyo biashara si poa, na siwezi taka kijana ama nini yote aingie huko. Wachane tu na hizo biashara.
Yes, mmesikia advice kutoka kwa Kevo. Amekuwa huko ndani, amepitia na ako na experience. So kwa ile kitu anawaambia, itilie maanani sana. Na pia nakumbusha hii show imeletwa kwako courtesy of Aspendos Dairy Limited wakiwa wameshirikiana na Fresh Networks. Kwa hivyo kama hujaionja product yao, enda pale kwa duka, itisha Mountain Fresh Milk, utaipata. Ni maziwa tamu, maziwa quality na utaipenda. So let's meet next time. This is your story. Tony KTV.